Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine ambapo huku msimu wa mavuno wa mahindi ukiwadia katika kaunti ya Bungoma, wakulima wamehimizwa kubuni vikundi vya kufanikisha kilimo biashara na kukwepa madalali ambao wamekuwa wakiwanyanyasa. Alex Wekesa na taarifa hiyo kwa kina.
Wakizungumza baada ya ufunguzi wa ghala la mahindi maarufu Aggregation Center katika kijiji cha Lunakwe, eneo bunge la Bumula, viongozi wa shirika la Solidaridad linalokuza kilimo cha mahindi wamesema kuwa wananuia kuimarisha uzalishaji wa chakula.
Tunapima mahindi zetu aje wakati middlemen wanakuja gorogoro hata do. How sure are you hiyo gorogoro ni 2 kgs? Ni kumaanisha mkulima anafanya nini? Anafinyiliwa. Na through that, that is the reason why we are here, so that tuonyeshe wakulima wanaweza tayarisha mashamba yao na watoe mahindi yenye itakubalika na soko.
Ni hatua ambayo afisa mkuu katika Wizara ya Kilimo kaunti ya Bungoma, Beatrice Nakhumicha, amesema kuwa itapunguza madalali ambao wamekuwa wakinyanyasa wakulima.
The middlemen, these ones have come to be with us. They are now ours. Tukubali hawa marketers kama watu wetu, na wamesema ya kwamba tunapimia tu hapa in terms of kilos, na wewe unajua the kilos you are having, alafu there and there wewe utapata pesa yako kwa mfuko.
Mkuu wa miradi ya Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, Stephen Kithuka, anasema kuwa kama Solidaridad wanasaidia zaidi ya wakulima 4,000 kukuza kilimo cha mahindi, akitoa wito kwa serikali kuungana nao.
For these aggregation centers, we are supporting 3 centers as of now. Again, it would be our desire to say we are supporting 20 centers. We cannot achieve this alone. So we need to partner more collaboration, especially with the county government, because I know you have enough resources than any other organization. So
Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kijiji cha Lunakwe, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.